Kwa majina naitwa Valerian Mgani, nafanya kazi na asasi ya ATFGM Masanga ambayo inajishughulisha na kutoa elimu kwa jamii juu ya madhara ya ukatili wa kijinsia. Kimsingi leo tumekuwa na kikao hapa ikijumuisha pia viongozi wa dini pamoja na viongozi wa serikali. Lengo kubwa la kikao hiki ilikuwa ni kufanya tathmini ya shughuli nyingi ambazo tumezifanya, kuweza kuona matokeo ya zile shughuli ni nini, nini tunapata wapi changamoto, viongozi wa dini wanapata wapi changamoto ya kutoa elimu kwa jamii juu ya madhara ya ukatili wa kijinsia, hasa ukeketaji ambao umekuwa ni janga kubwa zaidi. Role yao au wajibu wao ni upi, wapi tunashindwa na wapi tumefanya vizuri zaidi. Lakini changamoto ambayo tumeiona kwa sasa hivi ni kwamba bado ukeketaji unaendelea, bado watoto wanaendelea kupelekwa kwenye tohara ambayo sana. Kwa wito wetu sisi kama asasi ni kwamba cha kwanza tunahitaji kuendelea kutoa elimu kwa jamii yetu juu ya madhara ya ukatili wa kijinsia, lakini cha pili tunahitaji kuwa wote wamoja, kwa sababu bila kuwa na umoja ni ngumu kufanya watu waweze kubadilika. Tuweze kuona ni kwa namna ipi tunaunganisha nguvu za pamoja, ikiwepo sisi wadau wa maendeleo, watu wa viongozi wa serikali, lakini pia viongozi wa dini. Tufanye kazi kwa pamoja tuweze kuona ni namna gani tutaweza kufanikiwa. Lakini cha pili, tuweze kutafuta mbinu tofauti tofauti ya kufikisha elimu kwa jamii ambayo inatuzunguka, kwa sababu imekuwa ni changamoto sasa kwamba watu wengi hawataki kubadilika, na hawataki kubadilika kwa sababu ishu ya ukeketaji inajikita zaidi kwenye ishu ya fedha. Kwa hiyo kuna watu wanafaidika kutokana na nini? Na ukeketaji uliopo sasa. Kwa hiyo hicho ndio kitu kikubwa ambacho tunaona kwamba tuweze kufanya kazi kwa pamoja ili jamii yetu mwisho wa siku.
Mimi kwa majina naitwa Barnaba Nyansongo, ni kiongozi wa kanisa la Waadventista wa Sabato Getenga. Moja ya sehemu kubwa kama kiongozi katika jamii, kwanza ni kuelekeza watu kumfahamu Mungu. Watu wakisha kumfahamu Mungu, inakuwa ni rahisi kuepukana au kutambua umuhimu wa jukumu hili la kuondokana na ukeketaji, hususani ukeketaji wa tohara za kike. Hiyo ni jukumu namba moja ambalo tunataka tuelekeze watu kwa ajili ya kuhitaji kumfahamu Mungu. Maana katika neno la Mungu hakuna tohara ya kike ambayo inawafanya kwamba wanawake wakeketwe. Kwa hiyo ndio maana sisi jukumu la kwanza kama viongozi wa kidini ni kuhitaji kuwashirikisha watu, tukianzia kwetu sisi na ndipo tutoke tuende kwa jamii. Mara takapokuwa tumeanza kwetu tukamwelewa Mungu nini anachokizungumza, hata jamii ni rahisi kuielewa kile ambacho Mungu hapendi.
Mimi naitwa Mchungaji Emmanuel Magau, ni mchungaji wa kanisa la EAGT Kioruba Salama. Mimi kama mchungaji au kama kiongozi wa dini, nina nafasi yangu ni kufundisha waumini na kushauri hata wazazi wa waumini ambao ninawalea mimi au nawafundisha mimi kuhusu kuonyesha kwamba mambo haya kwanza katika mambo ya kimungu ni makosa makubwa, lakini pia katika mambo ya katika hali ya kawaida tu ya kiafya kuna madhara makubwa. Kwa hiyo mimi kazi yangu kubwa ni kuelimisha jamii na kufundisha watu kuonyesha kwamba kuna madhara makubwa katika swala zima la ukeketaji na tohara isiyo salama, kwa sababu inaleta shida katika jamii zetu. Mimi kama kiongozi wa dini nimepewa dhamana hiyo ya kusimamia swala hili kuhakikisha kwamba linaisha kwa kufundisha na kuelekeza watu na kuonyesha madhara yake ili watu wapate elimu, na baada ya kupata elimu watafika mahala wataacha hili swala la ukeketaji na tohara isiyo salama.